Karibuni ndugu zangu katika tafakari ya Jumamosi hii ya juma la pili la mwaka C wa Kanisa, tunapoongozwa na Injili kadiri ya Marko sura ya 3 aya 20 mpaka aya 21. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliingia nyumbani na mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, Injili hii fupi tu inayotuongoza katika tafakari yetu kadiri ya Marko sura ya 3 aya 20 mpaka 21 inamleta Yesu ambaye ameelemewa na utume. Yesu aliyefika kilele kabisa, yani akitingwa na majukumu mengi kabisa. Yeye mwenyewe tunaambiwa katika Injili hii anakusanyikiwa na watu wengi wanaomzidi na kumzongazonga, na hata yeye mwenyewe anashinda bila kula, pengine kutwa nzima, na watu wote wanashinda katika hali hiyo. Lililo kubwa ambalo lingetushangaza ni lile ama ule mjibizo wa jamaa zake, wa ndugu wa Yesu. Ndugu hao wanaposikia habari za kama ndugu yenu kule watu yuko nao wameshinda huko, wamedumu huko, hawajala, hawajanywa, wapo tu, wale sio wa kawaida. Wanasema yule atakuwa amechanganyikiwa. Wana ndugu wanamwambia Yesu atakuwa amechanganyikiwa. Ndipo wanatoka wanakwenda kumkamata, wanasema amerukwa na akili. Ndugu zangu, changamoto ya familia na utume ndio inayojitokeza hapa kwa haraka kabisa mbele yetu. Lakini vile vile inajitokeza juhudi ya kazi ya utume ambayo inaweza kumfanya mmoja ajisahau kwa ajili ya mwingine. Hilo la kujifunza. Kwanza, kujisahau kwa ajili ya mwingine kwa sababu ya neno la Mungu. Sio kujiweka, kujikumbuka. Mimi nijikumbuke kwanza, wengine wakose hata neema ya kumpata na kumsikiliza Mungu. Nikipashwa kufanya kazi, Injili hii inaniambia nifanye kazi kadiri nitakavyoweza, kadiri ya kipawa changu chote, kadiri ya nafasi yangu yote. Yaani nisijibakize, nisijitetee, nisijihurumie. Mwenye kunihurumia ni Mungu anayeweza kunistahilisha kufanya hiyo. Kama naweza kuifanya sawa sawa, manake Mungu yu pamoja nami. Na hivyo ni wito wa sisi wabatizwa kutoka katika nafasi, hali na juhudi zetu zote kwa vipawa vya akili yote, roho yote, nguvu zote, moyo wote, kumpenda Mungu katika kumtumikia kwa hali zote. Lakini tusizongwe, tusisimamishwe kufanya kazi hiyo kwa sababu pia ya mashinikizo ya marafiki, mashinikizo ya jamaa au mashinikizo ya ndugu au hata ya wanajumuiya wenzetu. Kama mashinikizo hayo yanalenga kututoa katika kufanya kazi yake, sio mashinikizo mema. Mara ngapi mmoja anaweza kushutumiwa kusali kwa sababu ya kusali kwake, anaweza akaambiwa kwamba huyo mwenyewe huyo ashapotea huyo. Je, mwenye kusali ni mwenye kupoteza? Mwenye kufanya kazi ya Mungu ni mwenye kupoteza? Bali afanye kazi isiyo ya Mungu, afanye jukumu, kazi nyingine ndio sawa. Lakini kazi zote ni za Mungu. Nyakati ni zake, enzi ni zake, yeye anatugawia vyote hivyo kusudi sisi wenyewe kwa utimamu wa akili na kwa utimamu wa sura ambayo tunaambiwa pia mfano wa Mungu, sisi tuweze kuweka katika mizania nyakati hizo, nafasi hizo, kwamba katika wakati huu ulio huo wa Mungu pia nifanye hivi kumtukuza Mungu, nifanye kazi hii nimtukuze Mungu, nifanye kazi ile nimtukuze Mungu.
Nisiseme tu siwezi, sina nafasi ya kwenda kusali, sina nafasi ya kujitoa katika kanisa kwa sababu sina muda. Muda wa Mungu, na mimi naishi katika muda, imepashwa niweke katika mizania kwamba muda huu wote ni wa Mungu. Nikienda kazini kwangu ni muda wa Mungu. Nikienda nyumbani kufanya sijui katika kazi yote kwenye familia ni muda wa Mungu. Nikienda jumuiya ni muda wa Mungu. Ila sasa kote huko nimtukuze Mungu sawa sawa. Nisisahau kabisa au kuelemea mahali popote bila kumweka Mungu pia katika nafasi ya kwanza. Wana ndugu au wale ambao wanakuwa ni wenzetu wa karibu wangefaa wajitahidi, ama sisi wenyewe tujitahidi kuwaelewa, wasituingize katika kutunyima nafasi ya kumtumikia Mungu. Wanaweza kuwa wana ndugu, vinaweza kuwa vyombo tu vya mamlaka, inaweza kuwa sheria mbaya mbaya au mfumo mbaya mbaya wa kijamii unaweza kuleta mkandamizo wa mtu asifanye kazi ya Mungu sawa sawa. Huo ni mbovu, imepasha uepukwe. Kazi ya Mungu haijalishi kwa namna yoyote ile, mwenye kuifanya hiyo kazi hawezi kuwa kichaa, hawezi kurukwa na akili kama neno la ndugu wa Yesu aliyosema wamkamate wakamfungie kwao yule, asije akafa na njaa kwa sababu ameshinda na njaa wala ajisikia atakula.